Okay. Mimi ni rafiki yake Mbise. Na mimi nimekuta huko kote. Najaribu kumpigia simu hapatikani. Nimeulizia nikaambiwa yuko hapa na anaishi na mke wake. Mbise yupo? Vipi shemeji?
Mbise hayupo.
Yuko wapi?
Bahati mbaya Mbise ameshafariki.
Amefariki? Muda gani sasa?
Ni kama mwaka mpaka sasa.
Okay. Pole sana shemeji.
Asante. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Ila tulishirikiana kwenye biashara na pesa zake. Baada ya kuona nampigia simu hapatikani, ndio nimeamua nimtafute ili nimpe pesa zake. Okay. Anyway, kwa kuwa nimepajua, nitakuja tena tuongee na wewe, tupange tujue utapataje zile pesa.
Sawa shemeji.
Pole sana shemeji.
Asante.
Basi naomba niende, sina muda mrefu nitakuja hapa.
Sawa, hamna shida shemeji yangu. Socks. Ash.
Ehe, vipi? Umefanikiwa kupata chochote?
Mbise amekufa na mkewe amenithibitishia hicho.
Okay.
Hebu njoo. Sikia, hakikisha unapata details zote zilizokamilika. Sawa? Sawa bosi.
Sasa tunaweza kwenda kwa fukufuku, maana ulisema atarudi baada ya siku 3, si ndio?
Ndio bosi. Mimi nadhani tunaweza tukaenda tusipoteze muda.
Maana kama hajarudi basi itakuwa kuna tatizo kubwa.
Koja. Usio unaviacha.
Tuliza. Asante. Unajua ni mzuri sana.
Huo uzuri uko wapi?
Yaani uzuri wako kila siku unazidi. Uzuri wa leo ni tofauti na jana.
Jana ulisema umeota ndoto gani vile?
Yaani nimeota tuko katikati ya bahari. Alafu tuko peke yetu, hakuna mtu yoyote. Nikiangalia kushoto, kulia, hakuna. Lakini mbele ya macho yangu namuona mwanamke mzuri mwenye kila sifa ya kuitwa mwanamke kwa mwanaume, akinitazama nikimtazama, mwisho tulikuwa tunatazamana. Nilitamani ndoto iendelee.
Katikati ya bahari. Naona hiyo ndoto itakakuzamisha kwenye maji wewe.
Ona. Hivi unajua ukicheka unazidi kuwa mzuri.
Bwana.
Ha. Yaani unajua unakunywa unazidi kuwa mzuri.
Nitapaliwa ujue.
Hamna. Hebu niongeze. Ah.
Yaani nafurahi sana kuwa na wewe.
Mimi pia
Nakupenda Juma.
nakupendelea.
Hivi shangazi, hivi wewe unavyoona hii 500,000 itatosha kweli kwenye mapambo?
Shangazi yupo mpambaji mzuri na hiyo 500,000 itamtosha, atanipambia vizuri.
Ah. Basi sawa.
Yaani shangazi, ile jira 50 nilivyoagiza limeisha, na kuna watu wametuma karibu 25, yaani walionitumia hela zao keshi, na bado watu wengine nataka, yaani hata sijui nafanyaje, yaani hata sijui nifanyeje, lakini naona shughuli itakuwa pambe balaa.
Haya, na hekaheka zenu.
Natoka kidogo nikarefresh akili.
Babe, mbona tangu umerudi hauko sawa?
Kiukweli siko sawa, nataka nika zule zule kidogo ni refresh akili yangu.
Shangazi. Baadaye.
Sawa.
Baadaye.
Au umemuuzi?
Hapana. Tuendelee tu na mambo yetu. Atakuwa sawa.
Sawa.
Na vipi hapa kwenye chakula?
Yaani yote itatosha.
Ehe. Vipi mzee Fukufuku amerudi?
Mzee Fukufuku hajarudi. Baada ya kwenda kule msibani imetokea matatizo.
Tatizo gani tena?
Kwa bahati mbaya mzee Fukufuku alipofika msibani alipata mshtuko sababu ya kifo cha baba yake, akafariki.
Twenzetu kwenye gari.